Asante sana kama unatuangalia kupitia Facebook, kupitia EATV. Thank you so much kwa kuchukua muda wako, kuchukua bando lako. Sisi we love you for watching. Sasa basi, tunauliza mitandao ya kijamii ndio imeshamiri. Imeshamiri vibaya sana. Lakini hii mitandao ya kijamii inasaidia watu, wanaume, wanawake kwenye kutongoza? Inasaidia? Kabla tujajibu hilo swali, kwa sababu ninasubiri maoni yenu mengi ili niweze kuyasoma. Dela, unataka kutuambia tuko hapa kwa hisani ya kitu gani? Guys, mnadhani kwamba mitandao ya kijamii imerahisisha wanaume kutongoza?
Mm.
Zamani tulikuwa mwanaume anakufata, anakutongoza, unamwambia nipe muda nikafikirie, unaenda unafikiria huko unafikiria, unarudi unamwambia nimekufikiria, nipe siku 3 au nipe wiki, unafikiria, anakaa anasubiri, unarudi unamwambia nimekufikiria, lakini kwa kweli mimi kwa kweli sikutaki.
Mm. Ndio. Barua na nini? Eh, ah, ah. Ndio. Sitaki. No.
Unamwambia nimekufikiria, nimeona kwamba na mimi nimekupenda, labda tu, unajua zamani.
Eh, ndio. Eh, lakini mimi bado nasoma.
Nipe muda nikafikiria. Sasa hivi Dela, mitandao ya kijamii sasa hivi unaona kwamba imerahisisha hii shughuli nzima ya kutongoza?
Sana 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 sana. Yaani wakaka siku hizi yani ni kuslide tu kwenye DM anakuandikia bwana nimekupenda nini, very easy. Yaani mimi hapa kwanza ninaona kuna dada mmoja tuko naye Mbweni anapokeaga simu za Wahindi kutoka India, Facebook, FaceTime, ana chat nao. Imagine. Kwa hiyo from India hajui Kizungu, mimi ndo ananisubiria Dela, dada Dela, ndo nimekusubiria nyumbani hapa, nakuja nyumbani pale, nimekusubiria uje kuongea na huyu Muhindi, hata mimi simuelewi, lakini nataka tu nimjue.
Wamemjuaje?
So imagine, yani from India to Tanzania.
Yaani yao
How easy was that? Lakini ni yeye tu kwa sababu ile barrier ya Kizungu na Kiswahili hawezi kuelewana, lakini yule Muhindi bado anamuona yeah, beautiful. Kwa hiyo it's very easy for someone kumtongoza, alafu kila siku unabadilisha picha, anakuona, anaona mtu namna gani. Kwa hiyo ile inazidi tu kumfurahisha yeye na kumpendezesha yeye kwako wewe, yani kukuona zaidi, umeelewa eh? Kwa hiyo it's easy, anakuona, anajua huyu ni mtu aina gani, anaweza kukujudge tu pale kwenye profile yako kwamba huyu ana kitu hichi, ana kitu hichi, ana kitu hichi, mimi nitampenda. Yani it's easy pale pale anaweza kutengeneza relationship. Ndio maana yake hata hizi relationship za dating sites zinafanya kazi sana siku hizi.
Yeah. Hatuongelei the online dating.
Ndio nasema hivi, najua nimesema tu sababu.
Hatuongelei, okay. No, I know. Yes, I wanted to point that out, Dela, kwamba hatuongelei zile za online dating, zile site, dating sites, zile hatuongelei.
Online no.
Zile ziliwekwa ili kusaidia watu. Lakini tunaongelea hii mitandao yetu ya kijamii, sijui ma Facebook, ma Instagram, ma Snapchat, sijui ma nini haya makokoto haya.
We mtu hapa sasa hizi akikuona we live hapa hawezi hata kufungua domo, domo zege limejaa hivi, yani mimate.
Yani
Lakini pale kwenye Instagram na nini sijui nini ana pasta na type, unajua kutype
ukurasa anamaliza.
the amount of proposals I get a day.
anaweza
Jamani, jamani, jamani.
Jamani.
I wish, yani ni every day nina mtu ambaye ananipenda, hataki, hata yule tunakupenda, okay, unatangaza, hata ni yule kwamba nakupenda kimapenzi. The amount of proposals I get a day, jamani, it's overwhelming. Mwanne.
Oh.
Wewe utongozi uko kwenye mitandao?
Ah. Yaani mimi saizi ningekuwa niko India, sijui niko nchi za Kiarabu, huko nchi mbalimbali ningekuwa nishafika. Naomba tuwe marafiki, email yangu hiyo nimekuomba. Messenger hiyo. Ndio maana wakati mnaongea mimi niko busy naandaa zile message zangu ambazo ninatongozwa. Kuna mmoja huyu hapa anakupamba vizuri, anakwambia, aliambia Mwanne, you are a good product. God protect you. I love you. See my number. See tena ukiangalia si jina lake la Kihindi. Sasa sijui inakuwaje.
Wanakuona una maadhi yale.
Sijui inakuwaje. Na si kwao ni rahisi sana nini kuwapata wasichana na huwa wanawapata pengine. Sasa wanafikiri watu wote design yao hiyo kupatikana kwenye mitandao ya kijamii.
Wako hivi.
Mi mgumu sana. Mi usipatikani kirahisi. Unipate kabisa kwenye mtandao wa kijamii, mimi nakwambia kabisa sipati tabu. Usihangaike kuanza kunipata Insta Messenger, ukanipata DM, unaanza sijui kuniapply, oh I love you, nimekupenda we mzuri, sijui marufuku.
Kukuapply.
Kwa sababu gani? Sinaga muda. Tena nikiziangaliaga na kublock.
Mwanne.